Ngoma na jinsi ambavyo imeweza kufungulia mipaka. Je, kwako Susumila unaweza sema kwamba Sonona ambayo ni collab yako na Mbosso ilisaidia kufikisha mahali ambapo ulikuwa haupo ama ilikuletea faida gani?
Kwanza sahii ukiangalia social media zangu, kwanza Facebook, kuna kuwa na watu wengi sana kutoka Kongo.
Kongo?
Yeah.
Wow.
Goma na Kivu.
Kwisha maneno.
How one what? Okay.
Kwa sababu ya Kiswahili.
Ngoma imefika huko yani imehit vibaya sana.
Aha, kwa sababu. Aha.
Mpaka nimefanya mpaka interviews na media za huko.
Za Kongo?
Oh.
Yeah. Kwa sababu ya hii ngoma.
Susumila kwenda kufanya interview. Interview Congo.
Wow, that is
Yeah.
Yes, that's big.
So ilicheza part kubwa sana.
Aha.
Na hata kwa stream zangu hii ndio inaniingizia hela sana
Oh. So makubaliano yako wewe na Mbosso ilikuwa ni kwamba ngoma ikae kwenye channel yake ya YouTube
kwenye channel yake, lakini vitu vingine vyote Yeah.
viwe kwako. Kwa hivyo Boomplay
Yani huko hata sasa inaenda iko almost 900,000 sasa. Sasa ukiangalia Boomplay stream zangu zote ni 2 million. 2.1 hapo hivyo. Sawa?
Na hii peke yake
Lakini hii iko na 800 sijui na inaenda 880 sasa hii.
Yaani inakula Hii ngoma moja.
Hiyo moja peke yake. Yeah.
Kwa hivyo ilikufikisha mahali ambapo ulikuwa.
Yaani imecheza part kubwa sana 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 sana.
Aha. Kumekuwa na hii hulka watu wanasema kwamba oh, sijui ukifanya kazi na msanii wa Bongo, na wasanii wa Bongo huwa hawatoi support inavyostahili, kwamba hawaipost sana, hawaishare sana. Je, ulikumbana na hilo kwa ndugu yetu Mbosso?
Kwa Mbosso, boss Mbosso ameshare hiyo ngoma sana, yani alipitisha expectations za kila mtu.
Sana. Kweli? Na alishare sana.
Yeah. Alichukulia yeye mwenyewe, alichukulia kama yake. Unaona, hakufanya ati nimefanya naye mtu ngoma basi. Yeye alichukulia personal na ameisukuma sana sana.
Aha. Okay. Aha.
Yeah.
Watu wengi wanamzungumzia Mbosso vizuri sana.
Yeah.
Kitu gani ambacho wewe ulikiona kizuri ambacho hukutarajia kutoka kwa Mbosso wakati mlipofanya hii kazi?
Ni mtu ambaye anakushauri.
Aha.
Ni mtu ambaye anaangalia paka Instagram yako alafu anakuambia caption zako zifanye ziweke hivi, zikuwa zina attract ile kitu ambayo inaonekana ukipost, let's say umepost video, kile kitu kinaonekana kwanza.
Yeah.
Kama kuna watu wengine waga wanapost video alafu mwanzo kuna kwa kwanza kuna giza alafu ndo ile video inaanza. Anakuambia usifanye hivyo, ukifanya hivyo sijui. Yaani anakuwa anaku advise na vitu vidogo vidogo sana ambavyo ni vikubwa lakini wewe unavichukulia ni vidogo.
Lakini Ah.
Yeah.
Umesema caption, kuna kitu alikwambia kuhusiana na captions.
Yeah.
Nini ambayo Mbosso alikwambia kwamba
Sikumbuki vizuri but hiyo time aliangalia caption zangu akaniambia, wewe caption zako unafanya hivi, usifanye hivi, jaribu kufanya hivi kwa sababu zinakuwa zinavutia zaidi. Unanielewa? So kuna vitu ambavyo let's say wa Tanzania wanajua wao wanavichukulia muhimu sana, sisi tunavichukulia poa.
Kwa hiyo
Yaani sisi tuna post tu. Hatuangalii. Yaani wao kuna vitu fulani wenyewe wanajua ni nini ambavyo, so nikamwambia alikuwa ananiibia hizo siri, vitu kama hivyo yeah.
Unaona. Siri. Aha. Umefikiria labda kufanya kazi na msanii mwingine kutoka Tanzania, Uganda, Congo, DRC?
Kuna deni nadai
Aha.
Wapi huko?
namdai Nandy na Alikiba pia.
Aha.
Hata juzi alipokuja media tour Kenya, alipokuja Mombasa alinipigia simu.
Oh. Alikiba.
Hiyo time sasa ndo na mimi nilikuwa nimeshika.
Ah, Alikiba.
Nikawa paka sauti haizi toka vizuri, so nikamwambia sasa yani hata tukiingia studio itakuwa tunazinguana. So tukaelewana kwamba anytime nikiingia Tanzania tutaingia studio tufanye. So yeah.
Kwa hiyo yeye mwenyewe alikutafuta Alikiba ili mfanye kazi.
Yeah, kwa sababu tulikuwa tushaongea huko nyuma.
Aha. Una ukaribu sana na Joho. Ni ushikaji tu biashara ama?
Ni ushikaji naweza sema, na bahati nzuri yeye ni mtu ambaye anapenda music.
Aha.
Yaani yuko na passion na music. Yaani ni mtu ambaye umefanya collab Tanzania moja mbili tatu, anakuambia sasa mimi nataka ufanye ngoma na Fally Ipupa.
Ah. Aha.
Mwingine anambia ah, si angefanya na Diamond, anasema ah, nataka kufanya na Fally Ipupa kwa sababu kuna soko kubwa sana la Francophone Nations ambalo sisi huwa hatuliangalia, sisi tunaangalia East Africa, tunaangalia sisi tunaangalia nchi ambazo zinaongea Kiswahili ama Kiingereza huku kwa Ufaransa, alafu anakufungulia sasa, anakuonyesha, umeelewa, anakuonyesha hiyo muziki ambayo ya West Africa, hiyo watu wanaongea Kifaransa na nini vitu kama hivyo, then ana ile idea ya music, ile design kwamba anakushauri alafu anakuonyesha na anakuonyesha na evidence na anakuonyesha na mfano na anakuambia hili soko ukiliingia faida zako ni hizi na hizi na hizi, kwa sababu watu wengi hawaangalii huko.
Aha. Aha. Oh, huu ni ushauri wake. Ah. Eh. Eh. Ah.
Unanielewa? So ni mtu ambaye yuko na passion ya music yani.
Yeye ndio anasimamia kazi zako?
Most of them.
Most of them.
Yeah.
Ulituahidi kwamba kuna collab inakuja na msanii wa Congo, DRC, Fally Ipupa.
Yeah.
Umefikia wapi?
Sasa hii ilisimama hiyo mipango kwa sababu ya hiyo ma corona, kutravel nini na nini. Mimi sasa yani ile sitakuficha, mimi mwenyewe sasa ni muoga hata kwenda Tanzania. Ndio unaona hata yani nina muda sijakanyaga Tanzania kwa sababu sasa hii yani hakuna mahali ambapo kuko safe.
Aha.
So tumetuliza vitu vingi, lakini hiyo mipango bado ipo kwa sababu kila tukiongea huwa anasema ni kitu alishaeka na tulikuwa tumeshaanza tayari maongezi. So anytime mambo yakifunguka, yani ikuwe kuko sawa sawa, itafanyika.
Vipi Jo, kisiasa? Sipendi kuongea kuhusu siasa, lakini ukimpima pima unaona kwamba baada ya hii term yake ukiangalia ni mshikaji wako mnaongea, ashai kudokezea kwamba labda ana azma gani?
Well, mimi nikiongea naye sana sana hatuongei siasa.
Ah.
Yaani ni mshikaji wangu sio kisiasa yani sasa. Ni mtu ambaye tunaweza kaa tukaongea hata mambo ya families, maisha na vitu vingine vingine, music na kila kitu, but siasa huwa hatuongei sana.
Aha. Okay. Kwa hiyo huna habari.
So mimi ni ile tu kwa sababu ya loyalty. Akiniambia bwana mimi nafanya hivi, mimi nitamback kwa sababu ni mtu ambaye amenionyesha.
Naingia kwenye siasa.
Kabisa. Yaani anaenda kuwania kuwa ndio mbunge.
Na hakuwa anaogopa kusema kitu cha ukweli. Kilimpatia umaarufu mkubwa kila kona ya hii nchi. Ndio maana mtu amepiga simu hapa akasema nichezee siasa duni.
Imagine how many years down the line again?
Mazee, just imagine.
14, I think.
Huh?
14.
You can imagine. Na bado kuna Mkenya anataka hicho kibao.
13, 14. Kwa sababu hii tukienda 2022 itakuwa ni kura ya tatu.
Ah, yeah.
2007.
Ukiwa bado unaimba mambo kama haya.
Yeah.
So kipi kimechange katika siasa wakati huo ukiimba siasa duni mpaka saa hizi?
Naona mambo ni yale yale tu. Inazunguka tu kwa sababu hata ukiangalia wale watu ambao walikuwa hiyo time ndio watu ambao wako sahihi. Hali zilizokuwa wakati huo ndio hali ambazo ziko sahihi. Watu wanadanganywa danganywa tu na vitu vidogo vidogo. Kama sasa ukiangalia kuna makorona nini na nini, watu wanaambiwa wasijumuike, lakini ukiangalia jamaa hata wanajumuika na hata hawajali na hakuna lolote. Sisi tunashikwa mpaka unaona kuna vijana wanauliwa kwa sababu wamevunja sheria za COVID na nini vitu kama hivyo ambazo ni curfew.
Curfew.
So inakuwa viongozi ama wanasiasa wale, sidhani kama ni viongozi, naweza sema ni wanasiasa wako yani hawaongozi kwa mfano, umeelewa kwamba wanafanya opposite na vile
Wanasiasa.
Wanatakiwa kufanya.
serikali inasema, na hawafanyi kitu chochote, hawachukuliwi hatua yoyote. Sisi hapa da. So I think nothing much has changed.
Kuna mahali umesema mwizi wa kuku ana
Mwizi wa kuku anafungwa, waizi wa mabilioni wanaachwa.
Kweli.
Kalod.
Tena sana kweli, by the way. Lakini pia nasi inafaa tujiulize swali tuvizi. Maanake hawa ambao inadaiwa ndio wezi wa mabilioni watakwenda wawaibie. Wewe unakosa madawa katika hospitali yako, watoto wako hawana shule nzuri na vitu kama vile. Wao ambao wanadaiwa kuweza kuharibu ama kusambaratisha uchumi yenu kwa sababu ya kule kuiba, ndio watakuja waombe kura, mtawapige wao wao ambao wanadai kuwa wezi kura.
Hao kweli?
Ndio hapo sasa.
Muache wale ambao wana sera nzuri, wale ambao wanawajali, muende hawa ambao yani Kenya ni kama unapigia watu kura kwa sababu ya mbwembwe. Alikuja na gari gani?
Yeah.
Alikuja na ndege kwa ndege ama alikuja kwa barabara, you know? Anaishi nyumba gani?
Na pia ahadi ambazo watu wanapewa.
Yes.
Wanasiasa wanakujaga na maahadi mengi sana. Wanakuahidi hiki na kile na kile, jamaa anasema huu ni mtu wetu. Sasa hiyo anajinyenyekeza, anajifanya yeye ni wenu, wakati ambapo ukishampa kura sahau.
Hakuna bungeni kulala.
Akipiga hela yeye anapiga yeye na familia yake.
Kweli.
Yes, anayefaidika ni yeye na
Familia yake.
Familia yake.
wewe binafsi kama Susumila haujafaidika kutokana na wanasiasa.
Mimi wanasiasa sitasema nimefaidika nao. Unajua viongozi wanafaa kutengeneza policies ambazo zitakuwa zinasaidia watu wengi ama wananchi kwa ujumla, ama wanafaa kufanya maendeleo ambayo yatafaidisha kila mtu ama percentage kubwa ya watu.
Ndio.
Kwa mfano, toka tupate uhuru kuna kaunti ambazo kila mwaka zinakuwa ziko na njaa, kila mwaka zinapewa msaada wa chakula, na ukiangalia ni sehemu ambazo kunanyesha mvua, ukiangalia ni sehemu ambazo kuna mito, umenielewa?
Aha. Aha.
Yaani hawafanyi vitu, Hawashughulikii yani swala kama hilo, kwa sababu inasikitisha sasa hii zaidi ya miaka 50, lakini kuna places, let's say kama Tana River, kama Kilifi, kila mwaka unaona ati wanawekwa kwa list ya watu ambao wana
Kweli. This is sad.
Umenielewa?
Ndio.
Ukiangalia kama Tana River mimi naonaga ule mto wake, sidhani kama unakauka ule mto. Maji yanaenda baharini yote yale. Umenielewa? Of which pengine wangefanya ma irrigation na vitu kama hivyo. Lakini ukienda kwenye zile kingo za mto hakuna kitu ati serious kinafanyika.
Kweli.
Umenielewa?
Sera ambazo zipo, hakuna sera.
Yeah. So naweza sema mwanasiasa anachaguliwa ama kiongozi anachaguliwa kufaidisha walio wengi ama kufaidisha wananchi wake. So nikisema sijasaidika, nasema kuhusiana na sera na miundo mbinu na nini na nini.
Hazijakaa sawa.
Yeah.
Anyway, Susumila yuko hapa leo, hajakuja kuongea kuhusu siasa, pia na ujio mpya na mengi ya kusimulia, kwa hivyo jitayarishe kuweza kumsikiliza, tarudi naye tena baadaye. Lakini pia nakukumbusha kwamba tuko nazo.